Mbona sigara inanuka? Na anavuta sigara hapa. Eh? Anayevuta sigara na anaangaza macho huku sioni mtu. Eh. Sigara imenikoroga. Jamani, mpaka nataka kuanguka. Ha, kumbe ni wewe. Nasikia tu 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 moshi wa sigara unanuka, tu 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 moshi wa sigara unanuka. Kumbe ni wewe. Hapa nikwambie wewe msichana, sitaki mtu mmalaya na sitaki mlevi na mvuta sigara. Umejibanza kama unakunya. Umekuja huku kujibanza huku kwa sababu gani?
Hivyo mzee unaingiliwa na uchizi.
Ha, eti wangiwa na uchizi hao wewe. Yaani mimi sitaki mtu malaya na sitaki mlevi, kwa taarifa yako.
Sigara yangu inakuhusu nini?
Si nilikukatalia mwanzo?
Sigara ndo baba yangu ndo mama yangu.
Nimekukatalia halafu umekuja tena na mtindo huo.
Sasa sikiza nikwambie, yaani mimi hapa sigara nitavuta karibu mwezi mzima mpaka upate TB. Mimi sigara ndo maisha yangu, sigara ndo baba yangu, sigara ndo mama yangu. Yaani kwa kifupi, sigara ndo maisha yangu. Kwa hiyo huwezi kunizuia mimi kuvuta sigara.
Mimi sijapata kuona jana mke likavuta sigara. Ndio nakwambia hivi, hapa black. Hapa black nitakukanyaga makofi, utakufa bila kusahau.
Huwezi mimi kunipangia maisha yangu.
Nitakutandika.
Kila mtu ana maisha yake babu. Wewe mzee vipi? Alafu kila mtu ana uhuru wake. Sigara humu una kitu cha ajabu sana.
Sasa kumbe unafuata nini? Unafuata mabwana, unafuata nini?
Kwa hiyo unataka nije kuvutia humo ndani?
Eh? Ndugu yangu, ndio maana unakauka, mabega yanakwenda juu. Kwa sababu kwanza umeshindikana na wazazi, umeshindikana na mama yako na kila kitu. Sijapata kuona mwanamke akavuta sigara. Domo baya kama chuchunge.
Bado hujasema, yani mpaka useme.
Ha. Nasikitika sana. Sasa toka nje. Usikae hapa. Toka nje.
Mpaka nimalize kuvuta.
Ndakukaba unijue.
Unikabe tukabane, kuna mtu akumkaba mwenzie maisha.
Ndakukabua, umeoza na pombe wewe na sigara gongo na kila kitu, ndakukaba.
Sasa utaona hapo hapo mimi mvuta sigara na usivuta sigara, nani atamkaba mwenzie maisha yake?
Unabisha na mimi? Nimekwambia hapa hamna mtu malaya wala mvuta bange wala mvuta sigara. Sigara inanuka tu tu tu, nataka kutapika. Mpaka watu wananiambia, "He, wewe Biti Madole, hapo nyumbani kwako kuna mtu anavuta sigara?" Nikaangalia huku na huku. Nikaangalia huku na huku. Sijakuona, nachungulia hapa nakuta kwenye pagale langu. Kivipi? La. Nataka kutapika kabisa. Nataka kutapika. Hebu ngoja niondoke. Hapana jamani. Jamani. Huu tena nani aliomwaga matakataka haya jamani, manzi kibao? He? Makubwa. Yaani watu wanamwaga makusudi, wananitafuta maneno, wanitafuta shari. Yaani haya kama mavi si mavi, matakataka si matakataka. Niende wapi mimi?
Kwani wewe una shida gani?
Hapana, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Wewe una shida gani? Wewe unataka niende nikamwagie wapi?
Ha? Sasa wewe ndio ulomwaga hapa?
Sasa unataka nifanyeje?
Mimi nasafirisha yaende na maji. Kumbe wewe ndio ulomwaga hapa.
Alafu mimi ndo nimemwaga ndio.
Unatafuta shari?
Hivi mimi nikuulize. Kwa nini sisi hatuna amani kwenye nyumba yako?
Amani uchafu kama huu?
Maana tusicheze mziki humu ndani, tusifurahi, tusicheke, eh? Kwa nini?
Ndo nataka nikuulize hivi. Haya matakataka shangazi yako gani alokutuma alokufanya uchafu kama huu? Wewe ndio ulotuma nani? Au shangazi yako? Au mzazi wako gani alokutuma wewe unamwaga njiani? Tupate mishipa. Tupate mishipa.
Wewe inaonekana wewe unanitaka wewe.
Nikutake wewe? Uzee wangu mimi? We kibwengo kweli.
Sikiliza nikwambie, mimi mambo yako yote ninayo hapa mkononi.
Wewe ulitaka kutoka na Madoo.
Maneno yako akwambia nani?
Kaniambia nani? Siri zako zote tunazo hapa. Na sasa hivi unatembea na jini. Yule kijana mdogo unatoka naye. Kwa hiyo wewe mama wewe unaonekana wewe ni malaya wa chini chini wewe.
Wewe nakuhusu, inakuuma nini? Kitu gani kinachokuuma? Hata wewe mwenyewe unanitamani.
Nikupeleke wapi wewe? Hebu kwanza jiangalie vizuri kwanza.
Unanitamani.
Wewe nikupeleke wapi?
Hii yote ni sababu ya kumwaga makoko manini, unanitamani.
Nakwambia hivi wewe utamchezea huyo huyo Madoo kiruka mkojo, sio mimi. Yaani hapa utagonga mwamba wewe.
La!
Wewe mimi nikupeleke wapi wewe?
La!
Kwanza hebu niangalie vizuri.
Mbona siku ulinipa namba ya simu?
Namba ya simu kakupa nani?
Wewe.
We mgonjwa wewe. Wewe unaumwa.
Tena umeniuzi kweli. Sasa haya nitachukua haya makoko yako haya niyapeleke kwa mganga. Haya unaomwaga hapa nitayapeleka kwa mganga. Watakunyosha na ujeuri wako. Hebu niingie ndani mimi. Nikafungua hata nywele zangu nisuke.
Mambo
Poa mzima?
fresh, uko poa?
Poa.
Bana, mimi nimekuita hapa na mawili matatu ya kuzungumza na wewe. Mimi hapa ni mwenyeji, ukiachana na mwenyeji ni baba yenu yani. Mimi ndo ninayemiliki nyumba hapa. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka nikuelekeze, maana kuna harakati hapa naona tayari vijana washaanza kukaa pembeni pembeni chonjo, mara yule mtoto sijui nini nini. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikupe onyo mdogo wangu. Hapa umekuja kufanya kazi. Kuwa makini na hawa vijana wa hapa. Watakutia mimba, watakuacha, watakuharibia na sanaa yako, utashindwa kuigiza. Ila mimi sikutaki, nakwambia tu kama mdogo wangu, mimi niko tayari na mshangazi wangu. Kwa hiyo nakwambia kama mdogo wangu, kuwa makini, fanya kazi, achana na vijana wa hapa, sikudanganye danganye na vimia mia vyao ukawakubalia. Fanya kazi mdogo wangu, timize ndoto zako. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa kaka. Nitafanya vile kwa kutimiza ndoto zangu, kufanya kitu ambacho kimenileta. Na pia nakuheshimu wewe kama kakaangu.
Itakuwa vizuri sana. Kama umelielewa hilo, basi utatimiza ndoto zako kwa haraka. Kuwa makini sana na vijana wa hapa. Hawatakagi kuona sketi zinawapita pita mbele yao. Mimi kwangu ilikuwa ni hayo mdogo wangu, nataka nikuite nikuelekeze, nikuwahi mapema, maana nisingekuwahi mimi wangekuwahi wao. Kwa hiyo nimeona nikuwahi mapema nikupe onyo, nikuambie vizuri.
Sawa kaka, nashukuru.
Kwa hiyo ni hayo tu, mimi sina mengine ya kuongea na wewe, na uwe makini na yule mama bana, inabidi
We nilikwambia siku ile, nikwambia sitaki mazoea na mme wangu Jimmy. Leo nikukuta live. Haya, ulikuwa unaongea nini? Ulikuwa unaongea nini?
kilize futa langu, roho ya moyo wangu, habi habi. Huyu ni mdogo wangu tu. Nimemuita hapa mimi kwa wema. Wewe ukiangalia mke wangu anaweza kukusaliti. Hebu angalia mtoto, yani unatokea kule na gauni lako linavowaka. Waka muda kila ni Jimmy njoo, Jimmy njoo. Mimi siwezi kukusaliti. Nilimuita huyu. Nika si unajua kuna hivi vijana vinajifanya vibana pua humu ndani. Kwa hiyo nilikuwa namuelekeza bana.
We, nyamaza. Tutaonana nyumbani.
Tena.
Tutaonana nyumbani.
Kuna mapi?
Hao ndo cheni hiyo nilokupa, nikakwambia chukua cheni.
Mke wangu si hapo naiona.
Sasa unataka kumuhonge huyu?
Umenunua mwenyewe zaidi ya mamilioni nimevaa.
Wewe mimi siwezi kuonga vitu vya hivyo.
Usishoboke. Huyu mume wa mtu.
Futa la kwanza. Asikusumbue kichwa huyo bwana.
Usishoboke, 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 huyu mume wa mtu.
Na hata kunishobokea.
He?
Nisikilize wewe, usidhani mimi natongoza tongoza. Kwanza mimi nilikwambiaje mama? Nilikwambiaje uelewi?
Ndo umekaba nywele ukabie waume za watu.
Nimekabia wameza watu, nimejikabia mimi. Wewe vipi babu? Mbona nisumbua sumbua?
Mie babu tena. Uhehe! Umeona unavyobabaika?
Yaani hapo ulipo ujiheshimu kwanza.
Umeona unavyobabaika eti babu.
Kulalamika Mungu apendi, ndo maana na nyamaza, japo nimeridhika machungu, najumiza nikiwaza, nalisaka tundu urefu ufupi mapana, langu fungu halijakazana, ngoma isoambo haivumi, lanika sabuni ndo zangu zifike.
Unaimba vizuri.
Vipi shehe? Shukrani.
Safi. Unajua mimi nimekuwa natoka kule unaimba. Alafu mimi mwenzio mimi napenda kuimba.
Aha.
Nataka unifundishe niende mbali zaidi, niende kimataifa. Na sio kimataifa tu, niende kiwilaya.
Du, she utaweza mambo yenyewe.
Yaani inamaanisha kuimba hizi changamoto unazopitia utaweza. Unajua muziki una changamoto sana.
Weza? Mimi naweza.
Sauti ipo lakini.
Ipo. Sauti ninayo. Mama aliniambia, ukikuwa mkubwa una sauti nzuri, ukikuwa mkubwa una sauti nzuri. Sauti ipo.
Da, basi haina noma shehe wangu, kama ni hivyo, itabidi tutenge ratiba ya mazoezi. Unajua nikupige kabisa, yani sauti ikae vizuri, si unajua?
Ngoja. Unipike kivipi yani?
Yaani nikupike na maanisha nikutrain sauti, yani tufanye mazoezi kama hivi ninavyofanya mimi ili uwe super kabisa.
Super.
Unaweza ukawa mkubwa kuliko hata Diamond. Unajua wengine nyota zetu hazifanani.
Mimi sitaki kuwa kama Diamond. Mimi mwenzio mimi nataka kuwa kama Juma Nature.
Sawa, hamna shida. Yote inawezekana, si unajua tena. Na kwa hiyo usiwe na noma, wewe ngoja tufanye mazoezi hapa, baadaye utanicheki mimi, tutafanya tizi na nini ili uweze kuwa sawa.
Ndio. Basi sawa, mimi mwenyewe na kipengele changu chooni hapo.
Da, basi wewe haina noma mwanangu.
Ngoja mimi nikakate gogo.
Weka ushushe.
Utaniletea maji basi.
Du, maji tena?
Utawaze chooni.
Mambo kutoana kwenye mudi tena. Ah, noma sana. Ngoma isoambwa haivumi.
Wewe nisikilize kwanza. Mimi mwenzio hapo mimi nampenda ule Vai Violet. Nifanyie mpango mimi nimpate.
Hali yako kama hiyo ni kufanyia mpango mimi?
Sasa mimi nataka ushauri kwako.
Ushauri utashaurika nini wewe kila saa kuvunja vunja vidole? Mwanamke utampata wapi wewe kiwete kama wewe, kinyago cha mpapule?
Sasa sikia nikwambie, mambo asiwe mengi. Unaonaje mimi tukiwa na mahusiano na wewe?
Ndugu yangu.
Sasa unajua tena kwa napasha pasha.
Ndio tizi wangu. Vipi ndugu yangu?
Fresh vipi sister?
Da, fresh.
Vipi mbona kinyonge sana?
Unajua mimi ndani sipaelewi. Unajua jana nilikuwa navuta wistoni zangu, yule bibi kaja akang'aka kishenzi, yani rafiki yangu.
Na yule mzee ni jau, sio kidogo. Akakutolea minamba kibao yani.
Kama jina langu ninavyokuambia Muni Minamba. Akisema mzee usijui nimkanyage, sema nikimkanyaga hapa unajua watu wataniona mimi jau.
Kweli. Sema yule bibi achana naye kwa sababu yule bibi alivyo pale unamuona, yule bibi kapagawa. Sijui umeelewa? Alafu yule bibi ni malaya.
Hey, mie na uzee wangu huu
Hivyo hivyo.
takupeleka wapi ndondocha kama wewe? Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo nitakupeleka wapi wewe?
Chumbani
Kwa sababu kuna mjomba yule mwenye mtumbo mkubwa yule. Yule mjomba kashapita naye.
Ha?
Alafu kiachana yule mjomba sasa, kuna yule Jimmy, unamjua Jimmy?
Si yule mablichi yule?
Mwembamba mwembamba hivi, sio mablichi. Mwembamba mwembamba hivi. Na yenyewe kapita naye.
Chumbani unaenda kufanya kazi gani?
tunaenda kucheza kuchikuchi.
Ah, kuchi kuchi na wewe.
Hotae.
Toba. Tena hii laana. Au nitoka nyumbani sikuaga kwa mamangu. Yaani kuchi kuchi kama ni kupeleka eti chumbani, chumbani, chumbani wewe.
Wewe bibi hapa, wewe usijaji hapa. Wanasema sijui usijaji nini hapa sijui nini. Wewe nichukue tukafanye kazi. Utaenjoy.
Nifanye kazi na wewe? Wewe hata kazi yenyewe unaijua wewe?
Wewe twende.
Ah.
Kakuonyeshe.
Sura kama nyang'au.
Alafu juzi tu hivi kuna mshikaji fulani kanifuata pale. Sema, "Oh, mimi hapa bibi kanitongoza sijui nini mazingira hivi na hivi, naogopa." Nikamwambia wewe nini, pita naye kwa sababu yule bibi ana hela. Sema mimi mwenyewe nimemrushia tu, atajua mwenyewe kama akiupaka atajua mwenyewe.
Ah, wewe naye mchekelea kweli wewe sasa naambia.
Wewe eti nikuonyeshe. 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 Mimi. Wewe acha ujinga wewe. Au umelogwa?
Mimi sijalogwa, mzee, mimi nakupenda.
Unampenda nani?
Wewe hapo.
Unipende mimi na uzee wangu? Kwenda zako. Tena usiniambie jambo kama hilo. Hey.
Kwani wewe hapo
Ukiniambia jambo kama hilo utaipata fresh, mental fresh wewe.
hujamuona nani ule anaitwa Kajala na Harmonize?
Nani?
Kajala yule ana miaka 60.
Unajua miaka yao uliwaza wewe?
Harmonize ana miaka 20.
Unawazaa wewe, we akili ndogo utajua watu umri wao walozaliwa? Eh?
Wewe nikubalie tu.
Nikubalie wapi? Mimi siwezi kukubalia kinyago kama kinyago cha mpapule.
Sasa bibi
Ndevu kama mzuzu.
wewe tuende chumbani bwana.
Ah, we kwenda huko. Siwezi kwenda chumbani kinyago kama wewe. Nikakulipeleka eti nimekufunika shuka. Njoo huku, njoo huku na wewe. Mimi.
Sasa mimi na kasoro gani?
Sasa ujioni?
Maana mimi najiona niko vizuri.
Ya, yuko vizuri, yuko mimi niko vizuri.
Ah, basi nimetoa, niko vizuri mimi.
Ah, tukitoa vidole vyako, mimi sikutaki, mimi siwezi kutembea na ndondocha. Mimi unavyoniona mimi hata ningekuwa mzee.
Ha? Unataka kuna
Ndio maana wewe kwenye hali yako hiyo wamekushinda kwa sababu ya ndondocha wako, unakimbilia wazee kama sisi. Tuwapondeka uso kama kopo na wewe ndio unakwenda mule mule. Una akili wewe?
Ah, wewe sio mzee bwana. Mimi mzee nakuona kama Zuchu. Tena sio Zuchu.
Umeona kazi hiyo?
Nakuona kama Nande na rangi yako.
Ah, na kutafuta yule mwanamke mweupe kama Mwarabu, nywele za singa namna hii. Kama kwa utamweza.
Sawa, tunafanyaje sasa?
Utajua la kufanya huko chumbani kwako utakapofika.
Ah, wewe si unanitafutia. Mimi mwenzio mimi siwezi kuongea domo zege. Kwa tunafanya.
Mimi namleta, halafu wewe unaongea naye.
Ndio. Ah, sawa, nitashukuru.
Kwanza akikuona tu, akikuona hali yako maana anakimbia.
Bwana.
Da, basi kazingua yani mpaka niko naanza mpaka niondoke kambi yenyewe. Naona kama mwezi wenyewe utafika kweli, maana sisi wengine hatuwezi kuishi mwanangu bila sigara, bila Westone, bila nini, bila bange, bila nini. Yani hatuwezi kabisa.
Yaani uondoke kwa sababu ya yule bibi? Hapo utakuwa unazingua. Wewe kwani umemfuata bibi yule? Wewe angalia kilichokuleta, kilichokuleta hapa ni sanaa. Wewe piga kazi, achana naye yule bibi. Alafu yule bibi kashapata hela yake tayari.
Da.
Wewe vipi wewe sister?
Fresh, mimi nimesikiliza ushauri wako.
Baridi basi, ngami niendelee na matizi hapa.
Baridi wewe, ongeza six pack rafiki yangu.
Poa poa.
Ngoja nikadake hata Westone.